Uongozi, baraza la uongozi, tumekuja kwenye ofisi ya wakili mkuu wa serikali kwa nia kubwa kwanza ya kujitambulisha na kumsalimia ili kufahamiana, lakini vile vile kukutana na wenzetu ambao vile vile tuna kiongozi wa chama cha mawakili wa serikali Done yupo hapa. Wote tumekutana nao hapa, na lengo letu kubwa kwa siku ya leo ilikuwa kufahamiana, na tumezungumza masuala kadhaa kwa sababu kama mnavyoelewa ofisi ya wakili mkuu wa serikali ndio washauri na watendaji kwenye masuala ya kisheria kumsaidia mwanasheria mkuu na katika kuendesha mashauri mbalimbali. Na sisi kama mnavyofahamu, kama mawakili, kazi yetu kubwa sisi ni mahakamani vile vile katika kuendesha mashauri. Tumezungumzia mambo mengi ya msingi na ni namna gani tutaitumia taaluma yetu kwa maslahi ya taifa, maslahi ya uwekezaji, lakini kuhakikisha kwamba uwepo wa TLS na uwepo wa ofisi ya wakili mkuu inakuwa na faida na tija zaidi kwa serikali. Na tulikubaliana kwamba namna ya maeneo ya kushirikiana, na moja ya maeneo ni namna ya kuengage kati ya sisi Tanganyika Law Society na wenzetu wa Public Bar katika, tunasema katika kushirikishana uzoefu, kujengeana uzoefu na katika kutekeleza majukumu yetu kwa namna ambayo itakuwa na tija kwa taifa na itakuwa na tija kwa shughuli zote za kiuchumi, kijamii na kisiasa zinazoendelea katika taifa letu. Kwa hiyo moja ya mambo tuliyozungumzia ni kuhusu kusaini makubaliano tunaita Memorandum of Understanding kati ya Tanganyika Law Society na wenzetu wa Public Bar, na kwa namna ya kuhusiana, namna ya kufanya shughuli zetu, namna ya kujengeana uwezo na namna ya kushirikishana uzoefu katika masuala mbalimbali. Vile vile tumeweza kuzungumza kuona namna bora ambayo tutaweza kushirikiana na ofisi ya wakili mkuu wa serikali proactively. Ninaposema proactively, yani kushirikiana kwa namna ya kujenga, kwa sababu kuna kushirikiana namna ya kukosoa. Naweza nikakusubiri ufanye ukosoe, ni ukosee, nikushambulie, lakini kwa namna bora ya kujenga, kwa namna ya usimamizi wa sheria zetu za ulinzi wa rasilimali na utukufu wa nchi katika umiliki na uendeshaji wa rasilimali zetu. Hapa tunazungumzia sheria namba 5 na namba 6, kuona ni namna gani tutashirikiana kwa ubora, kuona kwamba maudhui au dhima iliyowekwa katika uandikaji au kusudio la uwepo wa sheria zile nzuri unakuwa na tija kwa taifa katika masuala ya uwekezaji, katika masuala ya utatuzi wa migogoro na usimamizi wa rasilimali za taifa. Kwa hiyo ni maeneo ambayo tulifikiri kwamba tutashirikiana na kuona namna bora ambavyo tutakuwa tuna uwezo wa kuengage na kushauri serikali yetu katika hatua zote za kimichakato, za mikataba, lakini vile vile tumeweza kuzungumzia masuala mbalimbali kuhusu namna ya kuzipa nguvu sheria hizi ikiwemo utatuzi wa migogoro ya uwekezaji kuifanyia ndani ya nchi. Yaani badala ya kwenda kutatua matatizo nje ya nchi, ni kwamba tuwe na mfumo wetu, tuweke mekanizmu yetu, tuone namna tutakavyoweza kuharmonize uwepo wa TAC na TIAC, kuona namna bora ya kuendesha na kutatua migogoro ya usuluhishi wa migogoro inayotokana na uwekezaji katika rasilimali zetu na wawekezaji. Nia yetu ni kwamba uwepo wa TLS na uwepo wa ofisi ya wakili mkuu na wenzetu wa Public Bar iwe sasa ni daraja la kuhakikisha tunapofanya shughuli za uwekezaji, taifa linafaidi, mwekezaji anafaidi, lakini maslahi ya kizazi cha sasa na kijacho cha taifa hili yanalindwa katika uwepo wa rasilimali hizo. Kwa hiyo kilikuwa ni kikao kizuri na tumezungumza na tumekubaliana kwamba tutaendelea kushirikiana kuona namna bora ya kuengage na kuformalize haya mahusiano. Asante.
Kwa kweli leo sisi kama ofisi yetu tumepata ugeni wa vyama hivi viwili muhimu ambavyo sisi kama watumishi wa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, lakini pia ofisi ya wakili mkuu wa serikali, tupo katika hivi vyama viwili, na tumeona kuna umuhimu wa hivi vyama viwili Kwa njia moja ama nyingine na kutokana na shughuli ambazo tunazifanya, nyingi zikiwa ni za kimahakama, nyingi ni za kuwasaidia wananchi wateja ambao ni wateja wetu, lakini nyingi au kama kwa lugha nyepesi zote zikiwa ni za kisheria ambazo wote tunafanya, tumeona kuna haja ya kushirikiana na kuangalia mawanda ambayo sisi kama wanasheria wa Tanzania tunaweza tukashirikiana. Kwa hiyo Public Bar na TLS tayari wameshaandaa Memorandum of Understanding ambayo itapitia taratibu za kiserikali na itakapokamilika basi tutasainishana. Nini kimo katika Memorandum of Understanding? Kimoja kwanza ambacho kikubwa na ni hazina ya nchi yetu ni kuwa issue ya taaluma, jambo la taaluma. Dunia imebadilika, tuna uwekezaji wa kimataifa, si tu kwa wawekezaji kuja Tanzania, lakini wawekezaji wetu kwenda nje ya Tanzania. Sasa hatutaki mwekezaji anatoka nje ya Tanzania anatumia mwanasheria wa kigeni. Wanasheria wa Tanzania wapo, law schools zipo zinatoa graduates za wanasheria ambao ni wa Tanzania. Kwa hiyo moja ya mambo ambayo tunataka kushirikiana ni kukuza taaluma kwa wanasheria ambao wamegraduate, ambao wanasoma, wote ambao wako katika sekta ya sheria. Kwa hiyo ni jambo ambalo tutalifanyia kazi. Lakini la pili ni kuendeleza maadili ya wanasheria kwa ujumla, kwa sababu maadili ni jambo mtambuka na ni endelevu. Dunia inabadilika, utandawazi unakuwa, lakini pia kama tunafahamu duniani tuna deal na mambo ya money laundering. Na sisi wanasheria tuna jukumu hilo la kuhakikisha kuwa yale mambo ambayo yatahujumu uchumi wa nchi na mambo ambayo sisi wanasheria kwa njia moja ama nyingine, aidha kwa kuingia mikataba, aidha kwa kusaidia kufanya transactions ambazo zitahujumu uchumi wa nchi yetu, basi ni jambo ambalo tutahakikisha TLS na Public Bar na wanasheria kwa ujumla wa nchini kwetu tunaepuka na tunahakikisha kuwa tunasimamia maadili ya mawakili. Lakini jambo jingine ni kufanya kazi kwa karibu na mahakama. Alternative dispute resolution, yani utatuzi wa migogoro nje ya mahakama, ni mambo ambayo yatasaidia kupunguza mrundikano wa kesi mahakamani, lakini yatasaidia pia kusaidia kutatua matatizo ya wananchi kwa haraka. Sababu unapokuwa na kesi nyingi mahakamani, mathalan kesi inachukua mwaka mmoja, miaka miwili, jambo ambalo kumbe tungeweza kukaa mezani takriban wiki mbili, wiki moja, siku tatu. Zile changamoto ambazo wananchi au mwananchi anakuwa nazo tungeweza kuzitatua. Kwa hiyo ni mambo ambayo tumeyajadili na tutaweka katika huo ushirikiano, tutafanya kazi kwa pamoja. Mambo mengine ni utayari wa mtengamano, yani regional integration. Tanzania si kijiji, tuko katika East African Community, tuko katika SADC. Kuna mawakili wa nchi za wenzetu wanakuja kufanya kazi kwetu. Ni jambo ambalo tumekumbushana na tunahimizana kuwa na sisi tuangalie fursa ambazo ziko kwenye nchi jirani, lakini pia tutumie fursa ambazo ziko kwenye mtengamano. La mwisho la umuhimu ambalo tumejadiliana ni namna bora ya kuisaidia serikali katika kutoa ushauri ambao utaisaidia nchi yetu na kuisaidia serikali kwa ujumla. Kwa hiyo tutaweka namna bora kwa sababu tunatambua wenzetu mawakili binafsi wana mchango mkubwa, lakini pia namna bora ya kuwashirikisha katika shughuli za kiserikali, lakini pia namna bora mawakili ambao wanafanya kazi serikalini pia kuisaidia private sector. Sisi ni mabobezi wa mambo yote ambayo sekta zote ambazo zipo zinaendelea, oil and gas, mambo ya kodi, madini, lakini pia mikataba, hata uandishi wa sheria. Kwa hiyo ni mambo ambayo tunaweza tukawasaidia wenzetu, na mambo mengine ambayo sisi wanasheria kwa ujumla tuna common interest, mambo kama bima za afya, Na mambo mengine ambayo tunaamini kuwa chama chetu hichi cha Tanganyika kinaweza kikatusaidia sisi wanasheria wote kusaidia kutoa huduma au kupata huduma kwa wale wanasheria kupata mambo kama bima ya afya, mambo kama ya usimamizi wa mirathi, utetezi wa kesi za mirathi, kesi za ardhi, zote pande zote mbili tunahusika na mambo haya yote, lazima tufanye kazi kwa pamoja, utoaji wa elimu na mambo mengineyo. Haya ni mambo ambayo tumeongea, na nikushukuru sana ndugu Rais kwa kuja, na nikutie moyo kuwa tuendelee kufanya kazi kwa pamoja. Serikali ni yetu sisi sote, nchi ni yetu sisi sote, tunajenga nchi moja. Asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.